وسيق.
Lugha ya Qur'an, kitabu kilichokamilika, maneno yasiyo na shaka ndani yake.
Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Aya ya 4 Suratul Fatiha. Katika aya hii tunahitajia leo kubainisha maana ya neno yaum. Mungu anaposema maliki yaumiddin, mwenye kumiliki yaumiddin. Hili neno yaum nini maana yake? Wafasiri wa Quran wametafsiri neno yaum hapa siku kwa maana nne. Maana ya kwanza wanasema makusudiwa ya siku hapa ya yaum alwaqt, yani wakati maalum. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki wakati maalumu wa malipo, wakati maalum. Tafsiri ya pili, maliki yaumiddin, yaum maana yake ni muendelezo wa siku ya hukumu kuanzia mwanzo wa hukumu mpaka mwisho wa hukumu. Kwa hiyo kama hukumu itachukua siku 20, siku milioni 1, siku 100,000, ndiyo makusudiwa wa yaumiddin, siku ya malipo. Tafsiri ya tatu, yaum maana yake ni yaumul jaza, ni siku ya kulipwa. Tafsiri ya nne na ya mwisho, yaumuddin maana yake ni siku ambayo hakuna kitakachomfaa mwanadamu isipokuwa dini. Walhamdulillahi rabbil alamin.